Wewe wanaonesha mishengesha za kitoto, tulitoa mimba, ulitoa mimba ukaja Arabuni. La ajabu liko wapi hapo? Hebu niwaulize comment section. La ajabu liko wapi hapo? La ajabu liko wapi hapo? Huyu kuma kibuyu, kuma kokoriko, huyu msenge mmoja huyu abitil hamal wewe. Mbwa wewe, mbwa wewe.
Akinyi, relax.
Fucking bitch wewe. Waletea mimi ushoga wewe, wanitafuta maneno kila siku, kila usubuhi kukicha, sushi, sushi za Kichina, sushi za Kikorea ya kusema, sushi za Kipagani ya kusema, sushi za kisijui nini ya kusema, sushi. Kwa sushi zipi ulionazo wewe unaona weupe ndo uzuri? Maskini ya Mungu wewe. Kwa sushi zipi ulionazo wewe umpata weupe juzi na jana, tena wengine wa kuongezea na filter, wataka unitambie mimi mtu mwenye rangi yake moja mjini. Kwa sushi zipi hizo zishoshwa zikatakata? Kwa sushi zipi? Wewe unataka tupelekwe kwa kijumbe. Nshia kuona nataka shengesha lipelekwe kwa kijumbe. Mimi ndo kijumbe, mimi ndo judge, mimi ndo prosecutor. Nitakuosha wewe usubuhi, mchana na jioni. Kuma mama mama yako wewe. Kuma mama mama yako wewe uliotombwa babako aliotombwa mamako bila bismillah ukazaliwa mwanaharamu mshenzi mmoja wewe. Utafuta watu maneno kila kukicha, kila kukicha, yani TikTok jina ni Arafa, jina ni Arafa kwa kuwa mnaambia mtapata kike mkimtaja Arafa. Arafa usubuhi, Arafa mchana, Arafa jioni, Arafa yule, Arafa huyu, Arafa huyu, Arafa akitulia mumseme kule, Arafa akitulia mumseme huku. Nitawapa la kunisema sasa. Kihaki lillahi. Ntawapa la kunisema ndugu yangu mie, nitakupa la kunisema Sushi, na naenda kukuanika kwenye akaunti yangu na picha yako. Wewe kumbe Sushi ungeuliza watu waliotukana na mimi Sushi ndo kaja ukaniingililia wewe mtoto wa kike. Yaani ungeuliza tu wao watu, ukauliza Arafa yule, Arafa mvipi yule nataka kumwingilia. Ungeuliza tu Sushi before uje utafute maneno. Mimi mwenzio siogopi dudu wala mende. Siogopi dudu wala mende wala kende mwenzangu na mie. Kama nkutombwa hulka ya mwanamke, kama kuna mwanamke atombwi hapa ajitokeze nione aseme huyu atombwi. Lakini hulka ya usagaji sina. Hulka ya usagaji sijawahi kupewa tangia nzaliwe. Mbwa wewe, kuma wewe, mshenzi wewe, mshenzi sana huyu msichana huyu.
Haya basi, Arafa.
Yaani yatafuta maneno usiku mchana, usiku mchana, usiku mchana.
Tena ngoja kidogo,
Nadhani by the time ukija kwenye hii life ukitaja jina langu wewe utanitambua mimi ni nani wewe.
ngoja kidogo Bidara,
Wewe hata unijui na sijakutukana hapa Sushi.
ngoja kidogo. Yeye wasema, yeye wasema amefuatwa na mtu akaambiwa hayo maneno si maneno yake.
Sijakutukana.
Yeye sio maneno.
Na mimi ninapata mtu akanambia. Si yeye hataki kuniacha kwa amani. Na mimi ninapata akaambiwa pia alikimbia mumewe, alichombo kwenye kitanda. Kwani si aposti ushahidi kama yeye ni mke kweli huyo mtu alomwambia? Aposti, kwa nini haposti? Aposti ba hivi ninaambiwa na usende kufungua akaunti nyingine nikaona sudo najua wewe mbwa wewe. Nataka huyo mtu mtaje kuma mama mama yake na huyo mtu pia alokuletea habari. Litoa mimba, nyi mwachekesha nini nyie? Kwa mimba gani nilobeba mimi Arafa Wali? Kwa mimba gani? Uliza watu wakwambie kwanza. Huyu Arafa ashai kubeba mimba, ashai kuwa na mimba. Ukaa tu. Alibeba mimba, akaitoa, akaenda akachia kidole cha mkundu. Kuma mama mama yako wewe Sushi wewe. Kuma mama mama yako. Mbwa wewe, shenzi, hata kujua depression yangu iko wapi? Hii ndo depression sasa. Ukisikia depression ndo ino sasa. Mtu wewe. Jamani mkanyeni wewe mwenzenu. Jamani mwenyewe namsikia akijishasha hapa yasema ana grupu lake. Mkanyeni jamani, kama wajijua ni grupu la Sushi mkanyeni jamani. Mwambie hapa sijamuanza. By the time nikimuanza atanijua mimi sio mtu mzima kabisa, akili zangu hazipo, zaja zikienda. Yaani zaja zikienda. Nishakwambia mimi Sushi, achana na mimi nione kama kituo cha polisi. Yaani nikome kama Masai na suruale, yaani nikome na unikomae na uniache hivi vile nilivyokomaa. Maana wasema ninakomaa, wewe ndio hujakomaa, una kisura cha Kihindi mwenyewe. Kisura kijidogodogo kichanga changa mwenyewe. Kuma kichwa kidole haingii. Bado mbikra mwana mwali. Kuma mama mama yako we mshenzi, we mbwa mmoja we. Kuma wewe. Waja kuamsha shengesha alafu wakimbia. Rudi hapa nakutaka kama sasa hivi. Wewe mwenyewe ongea na capital letters. Oh, mtumwa uje uwashe moto alafu utashindwa kuuzima. Sushi na kuanza. Sushi na kuanza. By the time nimalizane na wewe, yani ukitaja jina langu wewe mwenyewe utasikia mdomo wako wa kuwasha moto. Wewe wajidai wewe ni mlanisi, wewe takataka ya municipal, wewe gasia wewe. Wewe mbwa wewe. Utake kuniacha nikae kwa amani kabisa. Kabisa yani.
Wajidai msamaha, niliomba kwa sababu niliambiwa. Huyo mtu hakukwambia achana na yule Arafa, alijua tu kukupa habari zangu ninatoa mimba. Hakukwambia achana na yule Arafa, hata nikakupa hizi habari usende kumjibu, achana naye. Yule msichana hajali. Hata ukamwambia alitombwa na baba yake, yule msichana hajali. Hata ukamwambia alitombwa na ankoli yake, yule msichana hajali. Hakukwambia? Hakukwambia, maskini hakukupa taarifa. Hizi taarifa nakupa. Mpenzi, nione kama kituo cha polisi. Mimi Arafa wa Ali nione kama ambaye unijani yani nione kama ambaye unijui, yani nione hivi hivi. Sawa eh? Wewe bonge la dada mwenyewe unayejisifu una tii tatu mjini, sijui kwa tii tatu zipi hizo, kiuno kishikana na mgongo, unayejisifu una shepu kwa shepu gani? Shepu ya kabati hiyo, kiuno kijulikane kiko wapi, chako liko wapi? Nenda kushindana na mimi eti ya wewe mwenyewe mwembamba. Oh, modo bibi.
Aiwa.
Umbo namba 8 shoga yangu. Ama nikupostie ndo unione, sema wataka kuniona msagrire wewe. Wataka kuniona msagrire wewe, mbwa mmoja ukazana ukonja ukonja nene pa wewe. Wanenepesha na vyakula vya Arabu, ukirudi Kenya nsi una lolote. Kambe nkukwa grade, nkukwa big sa yule ndungwa sindano nzi akitobolewa yapasuka. Mbwa nakupa rudi Kenya alafu uone maisha, alafu ndo uje unitambie hapa tio mimi mweupe kibwa jua la Kenya siku mbili tu arudi kwa mweusi. Kwa weupe gani wewe? Ama nataka nikuweke picha yako hapo ujione mshezi wewe. Kwa weupe gani sushi wewe ulionao wewe? Kwa weupe gani? Kwa weupe gani ulionao wewe madhafaka?
Nyeti mbamba.
Kwa weupe gani ulionao? Kama habari zangu unazo zako pia ninazo. Weupe gani ulionao sushi? Kwa weupe gani wanitambia mie? Kwa weupe gani sushi wanitambia mie? Ati mie mweupe, mie mweupe, mie mweupe. Ukuja Arabuni unaweza kuoga nao maji ya fresh basi wajiona mwenyewe. Ah, toto jojo.
Sasa picha zamani hii, picha zamani, mtoto wa miaka 16 hapa, picha zamani, mwanaharamu
Kwa weupe gani wewe na mimi hatuchekani? Miaka 16
wewe.
ulikuwa mweusi, ulikuwa mweupe, mwanaramu babako, ulikuwa mweusi, ulikuwa mweupe. Wewe upo juzi na jana ndo ajidai mimi mweupe.
Wewe sura kako vya kuma, wewe sura kako vya kuma, nisikize wewe, aliyokutuma na hiyo picha kuma mama zenu madafaka nyinyi.
Ulikuwa mweupe wapi wewe? Hauna jipya wewe, kumamako msenge wewe, sura ka upawa uliambiwa wewe, mbwa wewe, kuma wewe, madhafaka mwenyewe. Ongea lafudhi ya Kiswahili tukuelewe, sio ongea na capital letter wewe hanithi wewe.
Capital letter ni yangu ama ni yako?
Utanambia nini wewe kaumuluti, shetani rajimu wewe, kulia yule kafirun wewe, kafiri mmoja wewe.
Aliyokutuma na hiyo picha kwenda huko.
Kwenza huko. Ulikuwa mweupe na market tukuone. Kwenda kutombwa na mwanamume mwenye sura mbaya, mwanamume na sura mbaya, ndio maana ukamchira ukamuua. Ati malaya. Cheupe ma, cheusi dawa wewe uliojifanya mwanaharamu uliobobea ukaenda ukajipaka mkorogo basi wajiona weupe ndo uzuri. Kakwambia nani weupe uzuri we mwanamke weye? Kakwambia nani weupe uzuri wewe kuma wewe? Mbwa eti malaya. Malaya, mimi namtaka nimchombeshe babako, kakako, babu yako, anti yako, familia yako nzima ndio ujue mimi malaya kiasi gani. Ukiniita malaya shoga yangu waniita kiadhi. Kwanza mimi nikiitwa malaya nafurahi maana najua choto choto kweli mwanangu, afikiri kwa malaya kazi rahisi. Waona kwa malaya kazi rahisi. Wewe na upe wako uweza ukajiweka pale market na usipate hata moja. Kama ona kwa malaya kazi rahisi, kawe na wewe malaya. Shenzi wewe, mbwa wewe. Mpandishe hapa juu endapi? Kinyago cha mpapure wewe, mwenye kiuso kama mbirimbi za nanio zilopauka mchini. Mshenzi wewe, mweupe kama papai lilopigwa na jua. Wataka kumtambia mimi eti anatishia mimi na weupe wewe, kuma wewe. Shenzi wewe, mwanalana wewe.
Crown mpandishe Zuu.
Mbwa mmoja wewe.
Crown fungua guest Zuu.
Wanaona na kunyamazia hata kaunti ya kidole cha mkundu unusishe. Mbwa wewe. Tena ukiniita malaya niite na capital letters.
Mpandishe Zuu.
Usione aibu kuniita malaya, niite malaya kihaki. Malaya jina kubwa wewe, uliza uambiwe wewe. Malaya jina kubwa. Malaya uliopotea njia wa Casablanca, malaya mchafu wa Bora Bora wewe. Hayo sasa ndo majina ya malaya. Sasa wewe malaya mchafu wa Bora Bora Casablanca, malaya mwenye pepo la gonoria wewe. Mbwa wewe. Wanchamba mie na Kiswahili chako cha Kigiriama. Hapa kuna kwa wewe ni Mungu wa mume wangu. Eh, ni Mungu wa mume wangu. Watakaje? Natakaje utakavyo ndo nataka. Utakavyo ndo nataka. Wewe si ulikuwa unataka kunijua mimi rangi yangu ngani? Hino ndo rangi yangu halisi sasa. Yaani hino ndo rangi yangu halisi.
Crown mpandishe Zuu.
Mshenzi wewe unayejisifu na bodi yako ya kabati hiyo.
Hayupo.
Bodi yenyewe ufanya kwenda kufanywa nchi, ukijiona ile utako na kitambi kishatoka ndo wajiona ndo uzuri.
Ni.
Mimi nina bodi, mimi nina bodi, wewe mwembamba. Wataka kuona mwili wangu nikuonyeshe, sema msagrire wewe. Mwili wangu kushika hapa nataka kuona. Mwembamba alikwambia nataka kunenepa nani?
Nenepe na raha gani? Shida hizi ziloko duniani nenepeshwe yapi? Nenepe na raha gani? Nenepe na hivyo vyakula vya Arabu vya bure. Ukienda Kenya ukifanya hivyo wafifiwa kama kinanio. Mshenzi wewe. Habiti la amal we, mbwa mmoja wewe. Wewe naweza nikakuchapa mpaka Disemba wewe. Kuma wewe. Yaani mtu anatafuta maneno, ukikaa asubuhi ufungue live ni Arafa. Ukikaa una jipya basi la kusema. At least ungekuwa na jipya pia ingekuachia huruma.
Azusu tume request basi.
Una jipya, oh, ulitoa mimba. Oh, ulitoa mimba. Oh, ulitembea na mume wa mtu. Mume wa mtu mtamu, na nikipata mwingine natembea naye tena.
Naam. Eh. Ah?
Anayepinga kama mume wa mtu mtamu aseme hapo. Anayepinga kama mume wa mtu mtamu aseme hapo. Nini bwana? Naazamia kwa kutembea na mume wa mtu kila asubuhi mkikaa ni Arafa aliachwa, Arafa aliachwa, aliachwa Zari the boss lady yule na mapesa yake maiti milionea sembusemie maskini mlala hoi naachwa na maskini mwenzangu mlala njaa. Nini bwana huyu? Wale tami ushoga kila kutaa asubuhi jioni ni Arafa. Hizo Arafa za Ali zitakutoka mpuani zisipokufika mkunduni. Shenzi wewe. Mpandishe hapa nije nimpe time aongee na yeye angalau asikike, ajione arigodiwa na mabloga huko apate nafasi na yeye ajione arikodiwa akimchamba Darafa. Wewe tu anichamba mimi, wewe anichamba mimi wewe. Wanichamba mimi wewe, wanieza wewe. Wewe ushajisemea mwenyewe mimi nina laana. Nina laana mpaka za wengine zanimwajika. Yaani wewe ukirusha laana yako ya ngoja ya mwenzako itoke mwanzo ndio iingie yako. Unataka kushindana na mimi wewe? Wewe unataka kushindana na mimi wewe? Mimi nisharogwa mpaka wengine sijui alinirogea nini yani. Narogwa usiku siku mchana asubuhi na jioni. Yaani ukiamua kuroga wewe mpaka wenzako utoke ndio uingie wako. Wewe unataka kushindana na mimi? Wataka kushindana na mimi mtu ambaye naroga mpaka na familia na sijali wala nini? Hichi kichwa ni kibovu my friend. Kama avuta bangi na mdomoni wenzetu atazivuta na mkunduni my friend. Hey, mange kwanza ncheke mie. Kama wewe ajidai avuta bangi ukipuliza na mdomoni wenzetu azivuta tukipuliza na mkunduni. Hichi kichwa sio kizima kabisa, bangi zimo ndani, ugoro mwendani, mapombe yote yamo ndani. Maisha nilopitia mimi wewe huwezi pita hata robo yangu wewe mbwa wewe. Waja hapa kujisemea tu alitoa mimba, alinyanyanya, alifanya menye, alitoa kidole cha mkundu, alitombwa na yule, alitombwa na kutombwa raha. Mwanamke kutombwa una enjoy. Mwanamke kutombwa unasherekea mpenzi. Kama ulikuwa hujui nikupe sifa leo. Wewe msagrili wenye kuramba vinembe usijua kutombwa. Ulitombwa mara moja na yule mwanamume wako mwenye sura mbaya kama kendela mjaluo, mshenzi wewe. Ndo aone sasa hivi oh, usinitajia watoto wangu na akutajia mtoto wako mwenye pua kailo bandikwa. Shenzi, hebu mimi nikaswali nikatubie.
Ah, nachoka. Ah, Saushi we, Saushi, sauti kwenda wapi Saushi ndugu yangu? Ah,
We host wewe.
nachoka mimi.
Host ushanichokesha.
Ni hata.
Host ushanichokesha. Haya, vuteni pumzi sasa. Tulie. Haya jamani, ni Anu aje tufanye biashara yetu ya
Saushi ndugu yangu, kwani una sauti?